Leo hii tayari Norway imeanza kusaidia bilioni 7.3, ambao tukumbuke kwamba kazi hii mwanzo ilikuwa inafanyika vizuri katika baadhi ya wilaya. Kwa mfano ukienda kule Kongwa, lakini ukienda Mpwapwa, ukienda Kondoa, kazi kubwa imeendelea kufanyika huko. Na unaona kwamba jinsi gani shughuli mbalimbali zikifanyika huko, na especially katika kutengeneza kile watu mifumo ya upatikanaji wa maji, ujenzi wa visima, ujenzi wa marambo, lakini swala zima la kilimo nyumba na mambo mengine kwa ujumla wake ambayo yamesaidia wananchi wetu kwa kiwango kikubwa sana katika swala zima la kupambana na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo leo hii Watanzania tunaendelea kujivunia sana. Hii ndio safari yetu ya kuhakikisha kwamba ofisi ya Makamu wa Rais ambayo imejipanga kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha shughuli mbalimbali zinafanyika ndani ya nchi yetu. Tunashukuru sana UNCDF ambayo leo tumesaini mkataba huu wa awali unaoendelea kwa ajili ya kuhakikisha hizi dola shilingi za Kitanzania bilioni 7.3 tunajua italeta mafanikio makubwa sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kutangaza haya mema, kwa sababu watu hawafahamu kwamba serikali sasa iko kazini kwa kiwango kikubwa. Hii ni miongoni mwa shughuli ambayo inaendelea katika swala zima la mazingira kuhakikisha nchi inapata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu nchi yetu inafanya mambo makubwa sana katika maeneo mbalimbali, hasa miradi ile mikubwa ya serikali ambayo lengo lake kubwa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini inatafuta wadau mbalimbali kwa ajili kwamba tunapata fedha kusaidia afua mbalimbali za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi nchini mwetu. Kubwa zaidi ni kwamba hata shughuli za mwanzo ambazo ndio tumeshirikiana kwa pamoja na sisi tumepata mafanikio makubwa sana. Na mojawapo ni kwamba kuwa na sera zetu za mazingira, na hata ukikumbuka sera ya mwaka 2021 ya mazingira, lakini kuwa na mikakati mbalimbali ya utunzaji wa mazingira, na hasa tukikubaliana katika swala zima ule mpango mkakati mpana wa mwaka 2022 au mpaka 2032, na commitment yetu ya Tanzania ama makusudi yetu ya Tanzania katika kuhakikisha tunapambana na swala zima mabadiliko ya tabia nchi, na hasa upande wa NDC zetu ambao target yetu ni kupunguza emission kati ya asilimia 30 mpaka 35 itapofika mwaka 2030. Kwa hiyo leo hii ni mashirikiano hasa katika miradi ile ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na hasa inayolenga katika upande wa kilimo, upande wa nishati, upande wa maji, upande wa afya, upande wa ardhi na makazi na maeneo mengine mtambuka. Kwa hiyo kazi hii kwa upande wa Norway ilifanyika kwa kiwango kikubwa sana, na hivi sasa kuna miradi mingi inaendelea katika ushirikiano huu. Leo hii ndio maana tumeona kwamba tuwe na ushirikiano sasa kuandika mkataba sasa kwa kwenda mbele zaidi katika ushirikiano, na jambo hili tumefanya haya makubaliano yetu kama ni nchi zetu hizi mbili ziendelee kushirikiana katika maeneo hayo. Leo hii tayari Norway imeanza kusaidia bilioni 7.3, ambao tukumbuke kwamba kazi hii mwanzo ilikuwa inafanyika vizuri katika baadhi ya wilaya. Kwa mfano ukienda kule Kongwa, lakini ukienda Mpwapwa, ukienda Kondoa, kazi kubwa imeendelea kufanyika huko. Na unaona kwamba jinsi gani shughuli mbalimbali zikifanyika huko, na especially katika kutengeneza kile watu mifumo ya upatikanaji wa maji, ujenzi wa visima, ujenzi wa marambo, lakini swala zima la kilimo nyumba na mambo mengine kwa ujumla wake ambayo yamesaidia wananchi wetu kwa kiwango kikubwa sana katika swala zima la kupambana na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo leo hii Watanzania tunaendelea kujivunia sana. Hii ndio safari yetu ya kuhakikisha kwamba ofisi ya Makamu wa Rais ambayo imejipanga kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha shughuli mbalimbali zinafanyika ndani ya nchi yetu. Tunashukuru sana UNCDF ambayo leo tumesaini mkataba huu wa awali unaoendelea kwa ajili ya kuhakikisha hizi dola shilingi za Kitanzania bilioni 7.3 tunajua italeta mafanikio makubwa sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kutangaza haya mema, kwa sababu watu hawafahamu kwamba serikali sasa iko kazini kwa kiwango kikubwa. Hii ni miongoni mwa shughuli ambayo inaendelea katika swala zima la mazingira kuhakikisha nchi inapata fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu nchi yetu inafanya mambo makubwa sana katika maeneo mbalimbali, hasa miradi ile mikubwa ya serikali ambayo lengo lake kubwa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini inatafuta wadau mbalimbali kwa ajili kwamba tunapata fedha kusaidia afua mbalimbali za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi nchini mwetu. Kubwa zaidi ni kwamba hata shughuli za mwanzo ambazo ndio tumeshirikiana kwa pamoja na sisi tumepata mafanikio makubwa sana. Na mojawapo ni kwamba kuwa na sera zetu za mazingira, na hata ukikumbuka sera ya mwaka 2021 ya mazingira, lakini kuwa na mikakati mbalimbali ya utunzaji wa mazingira, na hasa tukikubaliana katika swala zima ule mpango mkakati mpana wa mwaka 2022 au mpaka 2032, na commitment yetu ya Tanzania ama makusudi yetu ya Tanzania katika kuhakikisha tunapambana na swala zima mabadiliko ya tabia nchi, na hasa upande wa NDC zetu ambao target yetu ni kupunguza emission kati ya asilimia 30 mpaka 35 itapofika mwaka 2030. Kwa hiyo leo hii ni mashirikiano hasa katika miradi ile ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, na hasa inayolenga katika upande wa kilimo, upande wa nishati, upande wa maji, upande wa afya, upande wa ardhi na makazi na maeneo mengine mtambuka.
Kwa hiyo kazi hii kwa upande wa Norway ilifanyika kwa kiwango kikubwa sana, na hivi sasa kuna miradi mingi inaendelea katika ushirikiano huu. Leo hii ndio maana tumeona kwamba tuwe na ushirikiano sasa, kuandika mkataba sasa kwa kwenda mbele zaidi katika ushirikiano, na jambo hili tumefanya haya makubaliano yetu kama ni nchi zetu hizi mbili ziendelee kushirikiana katika maeneo hayo.